I hope unaendelea uko poa kabisa. Mimi naitwa Laila Swedi, napatikana Bongo5, lakini pia napatikana kupitia Instagram post ya Bongo5 kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Niko Zanzibar, mji pekee ambao una harufu nzuri ya karafuu pamoja na marashi, lakini unaambiwa hivyo vyote haviwezi kukamilika kutokuwa na mtoto mkali, mtoto Baby J Jamila, ndio yuko pembeni yangu, so usishangae na mimi nikitoka hapa nakwambia sogea na uwaridi na wewe unukie. Mambo vipi baby?
Poa.
Sio kwa kunifanyia hivyo kwanza.
Leave it.
Sio kwa kunukia kwanza, hem niache kwanza.
Mambo ya pwani haya.
Baby J, tumeona hivi juzi kati umeshirikishwa na Kasim ngoma. Kwanza mapokeo ile ngoma imekuwaje?
Well, kwa haraka haraka mimi naweza kusema mapokeo yalikuwa mazuri kwa sababu kila mtu anajua kwamba na muda mrefu sana sijaonekana kwenye TV. So watu wengi sana walikuwa wanatamani waone Baby J bado yule yule, kazidi nini, kapungua nini. Kwa hiyo wengi walikuwa kama wana hamu na walikuwa na furaha. Kwa hiyo japo kitu ambacho walikuwa wanakitegemea ndio walichokiona mle, kwamba nimezidi mwili, nimekuwa mtu fulani. Kwa hiyo
Umezidi kuwa mrembo.
no. Lakini walikuwa wanategemea utofauti, changes, na wamekutana nazo. So kila watu wamepokea vizuri, naweza kusema hivyo. Na ile kila mtu akisema wow Baby J, kile yale maswali kwa mimi kwangu naona yes, kwamba kweli watu wako makini, wananiangalia sana, wanataka kujua.
Miaka ya katikati kidogo palikopo na Baby J na yule mpinzani wako. Nasikia siku hizi mpinzani kakukimbia baada ya kuona kwamba unafanya vizuri kwenye mziki. Unaongeleaje kwamba swala la wanamziki wa kike kuwa wachache sana katika mziki wa Tanzania na Kiswani Zanzibar?
Well, kwamba kwanza sijawahi kuwa na mpinzani. Yeah, kwa sababu naweza kusema
Na hope umesikia kwamba hakuwahi kuwa na mpinzani, ila nitakwambia mpinzani alikuwa nani.
okay, siku zote unajua unakuwa unajiona we mwenyewe tu hapa karibu, hujui cha mbali. Lakini mimi ninavyoona kwamba mimi ndo mwenye, yani ndo ambaye nimezaliwa Zanzibar na ndo nimetokea Zanzibar tangu nafumbua macho. So hao wote ambao wanajiita wapinzani mimi ndo nimewapokea hapa Zanzibar. So siamini kama naweza nina mpinzani. Naamini wapo kwa sababu watu wapo wanafanya vizuri, lakini mpaka sasa hivi bado sijakuwa na mpinzani. And kinachofanya wasanii wa kike hasa Zanzibar kuwa wachache na sababu kama moja au mbili mpaka tatu, lakini nitaongea moja tu, kutokuwa na confidence. Unajua asili ya saya Mzanzibari hakukuwa na mambo ya muziki hasa huwa kwetu. Hapa asili yake sana ilikuwa ni mambo ya taarab, na watu ambao walikuwa wanafanya muziki huo ni watu ambao wamezidi labda kuanzia miaka 30 kwenda mbele. Kwa hiyo alikuwepo msanii ambaye anaitwa, anaweza kusema anaitwa Hani J, lakini hakuchukua muda mrefu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ndo mtu ambaye nimefanya Zanzibar ikajulikana, okay, kumbe tunaweza Zanzibar kufanya Bongo Flava. Yes.
Ukizungumzia mziki wa Zanzibar kuwa mziki wa taarabu, baadhi ya matamasha yako umekuwa ukiimba nyimbo za marehemu Bi Kidude.
Yeah.
Tuambie kwanza kitu gani kinakufanya utumie nyimbo zake kuziimba, na je, unapoziimba familia yake kidogo unairudishia ile give back to the community ama ni kitu gani?
Well, nina sifa moja ambayo sijajisifu mwenyewe wala sijaitengeneza mwenyewe, lakini wazee ambao wametangulia, na unajua licha kuwa wanafanya Bongo Flava, lakini kuna wazee ambao hawapendi Bongo Flava, hawajui nini Bongo Flava, lakini wanajikuta wanapenda tu kusikiza nyimbo zangu na kuniona labda muonekano wangu kwamba da Zanzibar kumbe kuna mtu anaweza kufanya kitu kama hichi. Ya, kwa hiyo wale ndo walithubutu kuniambia kwamba umekuwa na confidence kama ambao alikuwa nao marehemu Bi Kidude, na umeitangaza Zanzibar japo kwa asilimia ndogo kama alivyoitangaza Bi Kidude, na umekuwa una uwezo wa kusimama kusema mimi natokea Zanzibar kama alivyokuwa anafanya Bi Kidude. Kwa hiyo sisi tunakukabidhi rasmi kuwa mrithi wa Bi Kidude. Kwa hiyo mara nyingi ninapokuwa nasimama kwenye matamasha wanakuwa ni hawataki kuona labda nashuka kwenye stage bila kuonyesha kwamba kweli nimekubali jina la kuwa mimi ni mrithi wa Bi Kidude. Ndio maana mara nyingi sana huwa kabla sijamaliza kuimba na najaribu kufanya ngoma ya almarhum.
Baby, uko Zanzibar lakini uko na mkubwa na wanae kwa Fela. Tuambie kwanza dili ulipataje pataje?
Well, siku zote wenyewe wanasema kitu kizuri hakijifichi. Na sehemu yote ambapo kuna moto ni lazima kuonyesha japo moshi, na watu wanajua ukitoka moto unafuata moshi. Yeah. Kwa hiyo mimi naweza kusema kipaji changu, uwezo wangu Ulifanya mimi kuonekana, na sio kuonekana na Mkubwa tu. Wapo watu ambao walianza kuniona kabla ya Mkubwa. Kuna kama Bosi Kusaga, Bosi Ruge, ni watu ambao wa kwanza walianza kunitambua. Kuna G-Lava. G-Lava ndo hasa ambaye amenifanya mimi nimekuwa Baby J. Lakini akati tayari nishakuwa Baby J, nafanya mziki wangu, kina Bosi Ruge, kina Joe walikuja kwenye tamasha mdogo mdogo. Kwa hiyo walivyoona nafanya zile kazi zangu wakaona okay. Kwa hiyo hiyo yote inasababisha kuwa kwamba kitu changu kizuri au kipaji changu au kitu ninachokifanya mtu yote aweze kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo nafikiri haikuwa ajabu sana au kitu kikubwa kwa Mkubwa Fella kuweza kutaka kunimiliki au kutaka kufanya kazi na mimi.
Mkubwa Fella kuna wasanii wengi sana pale, ni zaidi ya wasanii 200. Pia kuna wasanii wa kike zaidi ya 10, naweza kusema maana kuna kundi la Dada Sita, kuna wakina Getu na wengine. Wewe nafasi yako kwa Mkubwa Fella ama Mkubwa na wanaye unaiona wapi?
Nikwambie kitu. Mkubwa Fella ni mtu ambaye anasupport sana kazi zangu au anasupport kazi za msanii yoyote ambaye anafanya vizuri. Lakini I'm not ready kuongelea chochote about hiyo issue.
Kwa hiyo nafasi yako kwa Mkubwa Fella, you are not ready to kuongelea chochote.
Yeah, nataka tu tuiweke kapuni. Watu waelewe tu kwamba Mkubwa Fella ni mtu ambaye ananisupport sana.
Watu tumeona kama kundi la Yamoto Band walikuwa kwa Mkubwa Fella, wametoka. Tumeona makundi mengi sana sasa hivi yakivunjika vunjika. Moja ya kundi ambalo limevunjika Zanzibar ni Two Bellies, imewahi kuvunjika na ya tukiongelea kwa nini makundi mengi unadhani kwamba hayadumu katika muziki?
So very well, sijawahi, sina idea sana na mambo ya makundi kwa sababu sijai kufanya kazi kwenye makundi, lakini nishakuwa karibu nao kwa asilimia fulani. Kwa uono wangu mimi naweza nikasema, tukisema kundi maana ni mkusanyiko wa watu wawili au watatu ambao wana tabia tofauti. Ukiweza kukaa na watu ambao wana tabia tofauti tofauti tofauti, umefanya kazi sana. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa kinachofanya hasa makundi yasiendelee ni kushindwana tabia, kwa sababu utakuta huyu ana tabia hii, huyu ana tabia hii. Baadhi wanafanikiwa, lakini sio asilimia kubwa. Labda kundi la kuanzia wasanii wawili at least kidogo unaweza ukasema namstahimilia mwenzangu, lakini kuanzia watatu kwenda mbele inakuwa ngumu kidogo. So mimi ninavyohisi ni kushindwana tabia tu sometimes.
Ngoma ya uliofanya na Offside Tree kama sijakosea, ambayo ulikuwepo kidogo ikafanya bwana IT ya kujibu jibu. Ile ngoma ilikufikisha wapi? Maana nani anaitwa Mwanne kama sikosei aliamua kukujibu. Wewe na Mwanne mnaongea vizuri kabisa.
Kwanza simjui, to be honest. Nikisema tunaongea vizuri nitakuwa mnafiki, simfahamu huyo dada, lakini nimemuona kwa sababu kuna kumfahamu na kumuona. Nimemuona kwenye TV, nimeona alichokifanya, nimependa kwa sababu ni moja ya sanaa, lakini simfahamu. And kuhusiana na kufanya,
IT kama alimandi hivi akawa hana maongezi na wewe mazuri.
naweza kusema mimi na IT tunaongea mpaka kesho. Ile ilikuwa ni biashara kwa mimi ninavyoona, kwa sababu hakukuwa na beef upande wangu mimi wala IT. Naweza kusema beef labda ilikuwepo kati yao, sikutaka kujua. Sababu nilichokuwa nakielewa mimi kwamba sisi ni ndugu na wote tumetokea Zanzibar, tuko sehemu ya watu, lazima tusapotiane, lazima tukae tufikirie tufanye nini ili na sisi tuonekane tunafanya kitu kizuri. Ndio nilichokuwa nakielewa mimi. Kwa hiyo kama wao walikuwa na beef zao, hawawezi amini mpaka leo sijajua hasa nini kiliwafanya wa.
Wapeane maneno.
Yes, na ile nyimbo ilikuwa ni kama collab nyingine, kwa sababu nishafanya wimbo na Berry Black, nishafanya nyimbo na wasanii wengi sana kama collab. Kwa hiyo na ile pia nayo ilikuwa kama collab.
Tanzania kuna, tukizungumzia Tanzania nataka niweke kwamba kuna Tanzania bara na visiwani, ila sitaki kuputi hiyo. Kuna wasanii wengi tu wakubwa, wakina Vanessa Mdee tumeona wakifanya vizuri, wakina Lady Jaydee, wakina Lina Sanga wako kwenye game muda mrefu. Ushawahi kufikiria kwanza kutoa ngoma na msanii yote mkubwa hivi sasa Bongo kwa upande wa wanawake?
Kwanza mimi mwenyewe mkubwa, labda useme nione niseme msanii mwenyewe maarufu, labda niseme msanii gani ambaye nahisi nitaweza kufanya naye kazi ili kazi yangu iwe bora.
Maarufu zaidi. Ni msanii gani ambaye unataka ufanye naye kazi, kazi yako iwe bora?
Well, nawapenda wasanii wote ambao wanafanya vizuri, na to be honest, sitaki kuficha, I like Vanessa kwa sababu ana confidence and anajua anachofanya. Yes, that's it.
Na tushawahi kutengeneza kazi naweza kusema, lakini haikubahatika kuenda ya kufika hatua nzuri. Na hiyo ilisababishwa na mimi mwenyewe, nilikuwa na masafari safari nje ya nchi wapi wapi, lakini
Marekani kidogo nasikia.
mbali na hapo tungekuwa tayari tumeshafanya kazi na ingekuwa tayari hewani.
Okay. Kuna story katikati najua utaniambia hutaki kuliongelea, lakini unaweza ukanigusia kidogo. What happened na jamaa amekuwa au ndo unasubiria mpaka atoke?
Yeah, alimenioa.
Amekuoa. Una ndoa ni ya mbali ama ndoa kwamba kila mtu anaishi sehemu yake?
No, alikuja kabisa akanioa. Tukafanya ndoa kabisa, watu wakaja kina Yasir wakapiga sana mpunga nyumbani nini. Halua zangu wamezitumia, lakini bahati nzuri au mbaya, mipango ya Mungu, katika safari yake akapata matatizo kwa sababu hakuwa anaishi hapa, alikuwa anaishi Marekani. Njiani akapata matatizo, akakamatwa. Kwa hiyo ndio hivyo, mpaka leo yuko jela.
Jela amehukumiwa miaka mingapi?
It's my secret.
Kwa hiyo tusubirie baada ya miaka mingapi tutamwona tena?
Soon as possible.
Mwaka huu?
Soon.
As possible. Kitu gani mashabiki wakitegemea sasa hivi kutoka kwako kipya kinakuja kama Baby J as Baby J, sio tena Baby J featuring nani?
Oh, sijui niongee nini Mungu wangu, maana hii ngoma yangu ambayo inataka kuja sasa hivi.
Hicho hicho ongea tu.
Oh my God. Sijui niongee nini. Anyway, na ngoma kali sana. Sijawahi kujisifia, lakini na ngoma kali sana na nimepata confidence ya kuongea hivi kwa sababu watu ambao nimewasikilizisha na watu ambao wanajua muziki na wako kwenye industry kitambo. Tangu mimi nasoma. Yeah, kwa hiyo nina confidence na nina uwezo wa kusema hivyo. Nyimbo yangu nimefanya na Mwana FA. Yes.
Niambie Mwana FA kamponda dem, then wewe unamsifia dem ama unamsifu jamaa?
Sijui, yani bahari kwa bahari, mambo ya pwani, kwa hiyo lakini haiko kipwani kama watu wanavyotambua kwamba Baby J anaimba Bongo Flava. No, hiyo ni style kama ya raga. So watu wasubirie, soon watapata kazi yangu na wataona vitu vinavyokuja. Na hasira, unajua kama simba umemfungia hivi muda mrefu, mpi chakula au mbwa, ukimwachia sasa. Ndio hivyo.
Mpaka hivi sasa Baby J katuahidi vitu viwili. Moja, tusubirie soon kwamba jamaa atatoka, na mbili, tusubirie soon ngoma yake na Mwana FA.